Ni muhimu sana kuwa na usalama sehemu za kazi, kwa sababu unapoweka usalama unakuwa katika sehemu za kazi, ni kwamba kwanza wafanyakazi wanakuwa hawawezi wakaumia mara kwa mara katika eneo lao za kazi, na vile vile unajenga morali kwa wafanyakazi ili waweze kufanya kazi na wasiwe na dalili ya aina yoyote ya kuumia, au watakuwa na morali ule wa kufanya kazi utakuwa mkubwa zaidi. Wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika usalama wa umeme, kwanza wanatakiwa wao wenyewe wajikinge. Kwanza lazima wajikinge wao wenyewe, alafu vile vile wanatakiwa wawe na vifaa ambavyo vitakavyowasaidia wao wasiweze kupata shoti au tuseme wasiweze kunaswa na umeme. Na wanatakiwa vile vile wawe na mikanda ambayo itakayowasaidia wao wakati wanapofanya kazi za umeme wasiweze kuteremka au wasiweze kudondoka chini wakati wanapofanya kazi kwenye nguzo za umeme. Sio wote, na ndio maana OSHA ipo kwa ajili ya kuendelea kusisitiza masuala kama hayo, kwamba wafanyakazi hasa wanaoshughulikia masuala ya umeme ni lazima kwanza wao wameshajifunza masuala haya ya umeme, na vile vile wao wanajua ni kinga gani ambazo wanaweza kuzitumia ili wawe salama katika sehemu zao za kazi. Athari ambazo wale watu wanaweza kuzipata ni pamoja na kunaswa na umeme. Mtu anaweza akafa, mtu anaweza akadondoshwa na ule umeme, kwa sababu wakati mwingine wanafanya kazi katika umeme mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kumdondosha yule mtu. Hiyo ni bahati sana, lakini mara nyingi watu wengi huwa wananaswa na umeme moja kwa moja na wanakufa. Kuna sheria ambayo inayowalinda watu wanaofanya kazi katika sehemu zote za umeme, na sheria hiyo ndio wanayotumia wafanyakazi hao katika kuhakikisha kwamba vifaa wanavyovitumia kweli vinawasaidia katika kujikinga na usalama wa umeme. Faini ile inamhusu mwajiri. Mwajiri asipozingatia, pale ambapo OSHA itafanya uchunguzi na ikajulikana kwamba mwajiri alikuwa hajatoa vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya kumkinga yule mfanyakazi, basi uchunguzi ukishakamilika ni kwamba yule mwajiri lazima apewe hiyo fine au kifungo cha miaka 2 au vyote viwili vinaweza vyote vikaenda kwa pamoja.